Pamoja na ubora kwenye renki inatengenezwa ya ligi kwa sababu ya nini? Vilabu kufanya vizuri kimataifa. Simba amefanya vizuri misimu karibuni takriban mitano sita mpaka sasa hivi. Yuko katika kumi bora, ndio maana unaona ligi yetu nayo inakaa humo humo ndani ya kumi bora. Lakini ukiangalia kiuhalisia wananyonyesha. Hata Yanga amejikakamua mwaka jana akafanya vizuri. Lakini kwa huu utaratibu anaoenda nao GSM, umeelewa? Ataifanya sababisha Yanga itarudi tena kule kule ilikotoka kama zamani. Alitakiwa Yanga ipate competition kwenye ligi, ipambane, ndipo itakapopata kikosi bora ambacho kinaweza kwenda kufanya vizuri kimataifa. Ndio anaupataje? Kina Ali Kibanga na kina Juma Shabani wote tunaona jinsi wanavyoacha. Ina maana Yanga anajua matokeo sisi tunayapata vipi. Umeelewa? Lakini Simba uhalisia wa mchezaji ukija lazima ajulikane kwa sababu anatakiwa apambane. Simba mchezaji akiwa apambane atajulikana huyu apambane. Sababu matokeo ya Simba yanatakiwa yapatikane kwa jasho na damu. Wewe ukitegea tu ndio utajulikana. Umeelewa? Na ndio maana mwaka huu tumeamua tulete wachezaji vijana kwa sababu ushindi wetu utakuwa ni wa jasho na damu. Kwa hiyo na Simba tukishinda moja, tukishinda mbili, tuwe nomo. Tujue kabisa kwamba matokeo tunayoyapata ni ya halali. Sio ya goli 5 6 mnazozitaka nyinyi, hatununui mechi sisi.
Msemaji amesema kwamba mashabiki mlishazoea ule ushindi mnono, mlishazoea furaha hii inawatafuna sasa hivi ambapo pressure imekuwa kubwa kwenu.
Pressure imekuwa kubwa kwa watu wasiojielewa, lakini kwa mimi, kwa the way ninavyoiona hii ligi inavyokwenda, hizi timu 16. Kwa sababu kwanza, kwa nini TFF ang'ang'anie timu ziwe 16? Umeelewa? Yaani ukiwa na timu chache una uwezo wa kuzifanyia hujuma. Leo ukiweka timu 20 umedhamini vilabu 6 vimebakia 14, wewe utavifanyia hujuma? Lazima katika 14 viliobaki utakutana na vilabu ambavyo vitakushambulia. Lakini leo una timu 16, ushadhamini vilabu 7. Katika 7 katika 16 vimebakia 9. 9 maana yake kuna wewe mwenyewe na kuna Simba. Maana yake ukitoa 7 9 ukitoa viwili tena vinabakia tena vingapi? 7. Kwa hiyo Yanga anacheza mechi 14 tu za ushindani, zilizobakia zote hana ushindani wa aina yoyote. Ndio maana wanang'ang'ania timu ziwe chache. Na ndio maana Yanga hajawahi kuchukua ubingwa timu zikiwa 18 mpaka 20. Yanga hajawahi. Timu zikiongezwa Yanga uwezo wa kuchukua ubingwa hana. Kwa sababu ubingwa wake ni wa makando makando. Timu zilivyokuwa 20 miaka miwili Yanga akachukua ubingwa. Timu zilivyopunguza zikawa 18 Yanga akachukua ubingwa.
Walikuwa dhaifu hali.
Mpaka zimerudi 16. Ndio anajua mechi hizi anachezaji. Hizi ananunua, hizi anafanya hivi, hizi anafanya hivi. Ndio Yanga anachukua ubingwa. Hajawahi kuchukua ubingwa timu ziko 20. Na kama waamini TFF warudishe timu 20, azamini hizo timu 6 afu arudishe timu 20 kama Yanga atachukua ubingwa. Ni sawa sana hizi timu zetu kwenye chaguzi wanang'ang'ania waingize watu wangapi? Wachache kwenye mkutano mkuu waende kwenye uchaguzi. Kwa sababu kwa control watu wachache kwa corruption ni rahisi kuliko watu wakiwa wengi kwenye mkutano mkuu. Ndio sawa sana hizi timu. Timu zikiwa nyingi kuzonga timu nyingi ni ngumu. Utadhamini timu ngapi sasa? Lakini 16 ukishacha kama 16 kashachukua 6 na yeye mwenyewe wa 17, biashara imeisha. Ukijumlisha na udhamini wa miaka 10 wa Azam, ana timu 8, ana uhakika kupata matokeo. Umeelewa? Lakini viongozi wetu wako kimya. Mimi ninawaomba ili swala tuna sio sheria zipo. Waangalie hata ligi za huko duniani. Ni ligi gani ambayo inawadhamini? Mdhamini mmoja anadhamini vilabu zaidi ya vitatu. Hamna duniani.
Na hii inaweza kuwa homework kwa CEO mpya hii.
Yaani hii ndo kazi ya kwanza mimi namkabidhi atakuwa ifanye. Waandike barua waende humo ndani. Umeelewa? Mbona Babla alipambana na hili swala likashughulikiwa. Kwa hiyo anatakiwa apambane. Tukifanya masiara kweli atakaa hata miaka 10. Unaelewa? Tutakaa hata miaka 10. Kwa hiyo utaratibu aliojiwekea Yanga na GSM na TFF tutakaa hata miaka 10.
Bana, teacher, umezungumza vizuri sana, lakini wakati mwanzo kabisa mazungumzo yako kwenye maboresho ya Simba ulimzungumzia Leonel Ateba. Inatajwa kwamba anatua Msimbazi, huku Elie Mpanzu mara baada ya kufeli pale Ubelgiji, naye jina kama linaanza kuzungumzwa tena kwa mara nyingine, unalizungumziaje?
Ateba sasa hivi maneno yamekuwa mengi kwa sababu amesikia anakuja Simba. Lakini Ateba ni mchezaji aliyotakiwa na Yanga kuja kuziba nafasi ya Gwede. Walimfuatilia mwaka jana wakamkosa kwa sababu wote Ateba na Gwede wote walikuwa hapo USM Alger. Umeelewa? Walivyoenda walivyomtaka Ateba walimshindwa kutokana na bei na USM Alger hawakutaka kumuuza. Wakamchukua nani? Joseph Gwede. Baadaye Gwede naye alivyofeli, alivyoondoka wakamfuata tena wanamtaka Ateba. Hela iliyowekwa pale ni dola 300,000.
Wakashindwa Yanga kutoa. Simba wameenda wamemchukua huyu mwamba mpaka timu ya taifa ya Desemba, inaitwa Desemba, yupo timu ya taifa. Umeelewa? Yuko timu ya taifa ya nini? Timu ya taifa ya Kameruni. Lakini sasa hivi wachambuzi wote wanakuambia oh, namba zake, namba zake. Pale ameenda miezi mitatu. Ameitumikia hiyo semaja ndani ya miezi mitatu. Katika miezi mitatu hii amecheza mechi 9. Katika mechi 9 ametoa assist 8. Umeelewa? Amefunga goli hili. Tena kutumika kama central striker, alikuwa anatumika kama winga wa kulia au namba 8 au winga wa kushoto. Yaani kiungo mshambuliaji, hajacheza namba 9. Lakini amefika pale kawapita mpaka wale wachezaji waliowakuta wale kwenye assist, yeye ndo akawa top assist wa USM Alger.
Waarabu wanamuita Mr. Assist wenyewe.
Mr. Assist. Lakini ile walizungumzii. Na kama ukitaka kumzungumzia kitakwimu, mbona uangalii namba za nyuma? Tuliletewa Max Nzengeli mwaka jana tu, takwimu zake zinazungumza za 22. Kwamba alikuwa MVP wa 22, lakini amekuja 23 ndio kaja kuchezea Yanga. Lakini sisi hatukumzungumzia maskini ya Mungu Max Nzengeli wa watu. Sawa, tumekubaliana takwimu zao. Umeelewa?
Na Ateba alikuwa top scorer.
Ateba alikuwa top scorer msimu wa mwaka juzi.
22 23.
22 23 alikuwa top scorer ligi ya Kameruni. Umeelewa? Alimaliza na goli 19. Umeelewa? Lakini alikuwa anatumika namba 9, mara winga kushoto, mara winga kulia, mara, umeelewa? Sisi takwimu hizo haziangalii. Wameangalia takwimu ya miezi mitatu kuliko kuangalia takwimu ya miaka hii miwili. Na mchezaji huwezi ukamsajili kwa takwimu ya msimu mmoja. Na hii ndo walipofeli DC Motema Pembe, walipomsajili nani? Walipomsajili huyu mchezaji wetu hapa, George Mpole. George Mpole alikiki ndani ya mwaka mmoja. Walikula wakajua goli 19, wakajua ni striker, wakamchukua Skafeli. Mchezaji anaangalia kwenye takwimu za misimu mitatu. Na namba striker angalii kwa namba tu peke yake, unamwangalia hata yale magoli anapataje? Ana msaada gani kwenye timu? Kwa sababu hata ukiangalia namba, unaona hapa alikuja na namba kubwa. Sasa hivi yuko wapi? Sasa alikuwa MVP na mfungaji bora. Salifeli. Hafiz Konkoni alikuja kwa top scorer namba 2 na goli 18, sio 10 na ngapi. Aliweza hii ligi, sikaondoka na goli 2. Juma Balinya alikuja na goli 19, mfungaji bora wa Uganda. Salifeli. Kwa hiyo namba pekee yake sitoshelezi. Haya, tuje huyu nani? Paoma Jobe amekuja na goli 44 mechi 63. Sameveli. Tuje Fred mfungaji bora. Yaani nusu msimu kule kafunga goli 16 sio 14. Mpaka anakuja huko hakuna mtu aliyofikia mpaka anaenda kuchukua kiatu cha dhahabu Zambia. Kaja Simba mfungaji bora, lakini mwisho wa siku kamaliza na goli ngapi? 6. Yaani ndio mpira ulivyo. Mpira angalie mtu takwimu kwa mwaka mmoja, takwimu unatakiwa miaka miwili. Unamwangalia mchezaji, je, ana continuation? Yaani ule mwendelezo upo? Umeelewa? Ndio kinachoangaliwa kwa mchezaji. Lakini sio unamwangalia mchezaji kwa msimu mmoja, inawezekana akamka vizuri. Akapata tiki zake 3 katika msimu. Wewe tayari ukambeba. Muangalie hizo goli 19 amefunga katika mazingira gani? Mchezaji anayefunga kila mechi anafunga goli moja ni bora striker huyo kuliko yule striker ambaye mechi moja anafunga goli 4 au 3. Ina maana akiwa ukipata mastriker mwenye goli 13 kila mechi anafunga goli moja. Ukipata striker mwenye goli 20 kafunga goli 20 katika mechi 6. Huyu kafunga goli 13 kwenye mechi 13. Bora uchukue huyu wa goli 13 aliyofunga kwenye mechi 13 kuliko huyu mwenye goli 20 aliyofunga katika mechi 6. Maana yake huyu anabahatisha, kuna mechi huyu anakosa nini? Anakosa nini? Magoli. Timu inatakiwa kila mechi striker anatakiwa apate goli. Mechi moja. Ndio huyu Ateba. Unaelewa? Asipofunga ata assist. Ndio sifa striker. Ndio sawa sana yule nani yule Ateba, striking force yake ni sawa sawa na yule nani wa Arsenal ambaye alikuwa nani, alikuwa Man City, Gabriel Jesus. Anaweza kumaliza msimu ana goli 9. Lakini mwangalia na assist ngapi? Ina maana akishindwa kufunga yeye kazi yake kuwakaba mabeki. Wamemkaba wawili watatu, anawapo watu wengine wanafanya wanafunga. Ndio kazi ya striker, mpira modern football sasa hivi. Kwa hiyo hawa wachambuzi wa sasa hivi kina Bob Firmino anamaliza msimu ana goli 6, lakini kiungo mshambuliaji ndio mfungaji bora. Kiungo mshambuliaji namba 2 Mo Salah ndio mfungaji bora. Kiungo mshambuliaji namba 3 ambaye ni nani? Sadio Mane mfungaji bora namba 2, au anachukua wote na Mo Salah. Lakini namba 9 wao anayewachezesha ana goli 6 na assist 14. Yaani ndio modern football.
Sasa namba 9 wa kisasa anatakiwa ajue kukaa na mpira, afiche mali, atafute wenziwe, awape, wafanye nini.
Picha kwa kumalizia, Ateba anazungumzwa. Unadhani endapo Simba sasa atamtambulisha Ateba kwa miongoni mwa wachezaji ambao wako humu, kuna haja ya kuchukua tena Elie Mpanzu?
Mpanzu dili limeshafeli. Mpanzu yeye mwenyewe ndo anahitaji kuja Simba na aliwaambia Simba, naenda kwenye majaribio, nikifeli mimi AS Vita Sky nakuja wapi? Nakuja Simba. Hivi ninapokuambia ni free agent tayari. Unaelewa? Kwa sababu AS Vita washatangaza kikosi chao na wameshatambulisha. Na ile mimi nadhani ilikuwa kama mchongo ule kumpeleka kule ili hawa AS Vita waachane nao. Kwa hiyo Mpanzu muda wote nao utatangaziwa. Pale lazima Fredi na Ibra Gredi wataziacha hizo nafasi.
Bana, picha tuishie hapa bana.
Asante sana.
Shukrani.